Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa. Assalamu alaikum, popote pale ambapo upo, bila shaka haujambo na karibu. Mimi ni Hasani Yusuf. Leo nataka nikujuze machache kuhusiana hasa na nchi ya Oman. Kama bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe ili uwe mtu wa kwanza kuendelea kupata taarifa zetu punde tu ambapo tunapokuwa tunaziweka. Nchi ya Oman ina wakazi zaidi ya milioni 3.2, milioni 2.1 tu kati yao ni Omanis. Wengine ni wafanyakazi wa kigeni hasa kutoka India, Pakistan, Sri Lanka, Bangladesh, Misri, Morocco na Philippines. Ndani ya wakazi wa Oman wachache ni Waorthodox pamoja na Zanzibar na Aljamis na Jibalis. Standard Arabic ni lugha rasmi ya Oman. Hata hivyo, baadhi ya Omanis pia husema lugha tofauti za Kiarabu. Lugha ndogo ndogo zinazohusiana na Kiarabu na Kiebrania ni Bathri, Harsus, Mehri, Hobbit na watu 2300 wanasema Kumzari, ambayo ni lugha ya Indo Ulaya kutoka tawi la Iran, lugha pekee ya Irani inayoongewa tu kwenye peninsula ya Arabia. Kiingereza na Kiswahili huzungumzwa kwa kawaida kama lugha za pili huko Oman kutokana na uhusiano wa kihistoria wa nchi za Uingereza na Zanzibar. Baloch, lugha nyingine ya Irani ambayo ni moja ya lugha rasmi za Pakistani, pia inazungumzwa sana na Waomanis. Wafanyakazi wengi huzungumza Kiarabu, Kiurdu, Tagalog na Kiingereza. Dini rasmi ya Oman ni Waislamu wa madhehebu ya Ibadhi Islam, ambayo ni tawi tofauti na imani zote za Sunni na Shia ambazo zimeanza miaka ya 60 baada ya kifo cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Takriban asilimia 25 ya idadi ya watu sio Waislamu. Dini zilizopo ni pamoja na Hindu, Jainism, Ubudha, Zoroastrianism, Sikhism, Bahi na Ukristo. Omani inashughulika na eneo la kilomita za mraba 309,500, maili 119,500 za mraba upande wa kusini mashariki mwa peninsula ya Arabia. Eneo kubwa la nchi ni jangwa, ingawa baadhi ya mafuta ya mchanga pia yapo. Idadi kubwa ya Waomani wanaishi katika maeneo ya milima kaskazini mwa pwani ya kusini mashariki. Uchumi wa Oman unategemea mafuta na gesi, ingawa akiba yake ni kubwa zaidi duniani. Nchi pia inazalisha kiasi kidogo cha bidhaa za viwandani na baadhi za kilimo kwa ajili ya kuuza nje. Huu ndio mji wa Oman. Karibu tuangalie.
Mimi ni Hassani Yusuf. Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.